Eneo la Sekenani, kaunti ya Narok. Rais William Ruto aliyevishwa kitamaduni kwa mujibu wa jamii ya Maasai alijumuika na wenyeji wake kuzuru mbuga ya Masai Mara, hasa kushuhudia uhamiaji wa kongoni kutoka nchi jirani ya Tanzania kuingia Kenya. Tukio ambalo huwa la kihistoria na linalowavutia watalii wengi.
We want, as our tourists come to watch the great wildebeest migration, they must also come to watch this beautiful ceremony of celebrating the Maasai culture.
Baadaye alishuhudia tamasha fupi ya vijana waliofuzu kuingia utu uzima maarufu kama Moran.
Nichukue nafasi hii kupongeza UNESCO kwa kutambua culture ya Wamasai.
Rais alikuwa na mengi mazuri kwa jamii ya Maasai.
You have demonstrated beyond any reasonable doubt that you have the capacity to look after these assets that are not just county assets, but they are national assets.
Aliweka rasmi mbuga ya Amboseli chini ya usimamizi wa kaunti ya Kajiado.
I confirm that that will be the case. We are now going to work as a government to actualize that the management of Amboseli will be under the county government of Kajiado, and the ministry will work towards that cause.
Kadhalika, rais ameagiza kwamba mapato yanayokusanywa kutoka mbuga zote za kitaifa yagawanywe sawa na serikali za kaunti ziliko mbuga hizo.
Game parks zile za serikali ya kitaifa, county yenye ina host hiyo game park wapate 50% ya revenue ambayo inatoka kwa ile game park ambayo iko katika hiyo county.
Rais pia ameahidi kuhakikisha wafugaji wanafaidi ngozi ya mifugo wao kupitia mpango wa kutengeneza viatu humu nchini.
Si ngozi ya ng'ombe inatuletea hasara sana, kwa sababu hata mimi unajua mimi ni mfugaji. Sasa hii ngozi yetu hii, kwani iko na hasara gani, kisirani gani? Inahitajika nini ndio hii ngozi itumiwe kutengeneza viatu? Na ndio nimesema ndani ya miaka ngapi? Tatu. Ndani ya miaka 3 mambo ya kuleta viatu ingine kutoka nje itakoma. Tutakuwa tunatengenezea viatu hapa hapa Kenya.
Ni katika hafla hii ambapo rais alitumia kupigia upato mpango wake wa nyumba za bei nafuu, akitaka jamii hiyo kumuunga mkono.
Hatutaki tena tukatekate mashamba ambayo tungetumia kwa ufugaji ama kwa kulinda wanyama wa pori vile tulivyo hapa Masai Mara, ati kwa mambo ya kufanya makao ya wananchi.
Viongozi wa eneo hili nao waliahidi kuendelea kumuunga mkono rais katika ajenda zake.
Tunataka serikali ingilie kati, utalii imarike. Tunataka serikali ingilie kati, ufugaji imarike. Na kwa sababu tumekuzungumzia hayo kwa marefu, tunajua mambo yatakuwa mazuri.
Unajua kuna watu wanaenda kuangalia ile Brazil fighting ya bulls. Hata hii yetu tunataka kufanya iwe ni kitu kikubwa sana.
Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.